Lakini kuna taarifa zile, mimi nataka nikugusie kidogo hii. Kuna taarifa za kurejea Bernard Morrison kwenye timu yenu, na inasemekana kwamba kijana amekubali kusaini mkataba pale. Wewe kwa mtazamo wako, Bernard Morrison anaona nafasi ya kurejea Yanga?
Bernard Morrison anayo nafasi ya kurejea Yanga. Ni mchezaji player ambaye kwa nafikiria kwenye ligi za Afrika hakuna winga kama yeye. Lakini ni kitu kimoja ambacho kinamtofautisha Bernard Morrison. Ajitambui kwamba yeye mguu wake ni alimasi. Yaani ni Mungu kamjalia, ana talent nzuri lakini hajitambui. Na kichwani mwake sidhani kama yuko temu. Kama atarejea Yanga, mimi kama mdau wa Yanga, anaenda kutengeneza kirusi kwa Yanga. Ni bora mara 10 tumchukue winga aina yoyote. Kwa sababu kirusi kwa Yanga.
Unasema wewe ukubaliani naye kurudi?
Sikurudi, uwezo wake na utambua, lakini kurudi Yanga anaenda kutengeneza tatizo kwa sababu anaweza kucheza mechi tatu akashaini. Mechi nne ambazo tunamhitaji sienda katupe matokeo, tayari analeta tatizo na viongozi. Wakati kwa muda wote tumecheza ligi hatujamuona kiongozi wa Yanga aidha Mwakalebela au mwenyekiti kushutumiwa. Lakini Morrison akisharudi hapa kuna mmoja wapo ataingia kwenye matatizo. Lazima.
Ngoja niongee na mwenyekiti hapa. Mlikuwa na Bernard Morrison kwenye kikosi chenu lakini mkamwacha na taarifa anaelekea upande wa pili, watani wa jadi. Wewe unaonaje kwa mtazamo wako?
Mtazamo yangu is good ama kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kipaji na ukiangalia kifiziko yuko sawa. Kuna problem ndogo ndogo kama wachezaji wengine tunaona duniani. Mawazo ya kila mmoja na muono wa kila mmoja huwa haufanani. Muono wake ndio ambao unampeleka kuonekana kwamba katika kisaikolojia yuko sawa. Lakini kimpira ni mchezaji mzuri ambaye bado sijaona winga ikiwa ni ya kushoto ama ya kulia katika ligi ya Tanzania, na sijaona katika mashindano ambayo tumeingia mara hii ya shirikisho kama yeye. Mimi nampa kongole kama kasajiliwa Yanga ama Yanga atamsajili, wamesajili Lulu ambayo sisi Simba tumeiacha.
Jina lako?
Jina langu naitwa Abdulrahman Salim au Kingi Mpemba.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.